Uingiaji wa Uislamu na Ukristo barani Afrika uliingia kwa sword and curse, upanga na virugu. Hakuna amani. Babu zetu wote wamelazimishwa. Mfano mdogo ni kutolea Kunta Kinte. Aliambiwa aache jina lake la Kunta Kinte. Huyu dogo anatoka Jufle Village kule Gambia. Akaambiwa kuanzia leo unaitwa Tobias, sio Kunta Kinte. Kwa sababu jina lako aliendana na dini yetu. Kunta Kinte alibisha zaidi ya miezi 3, lakini kwa sababu ya kuponya kichwa chake kisianguke mabegani mwake, Kunta Kinte atakubali. Hata utakata. Niambia ufe au kubali. Kwa hiyo lazima uponye kichwa. Bora ukate mkono kichwa kibaki. Kwa hiyo yeye kapolwa imani yake, lakini kichwa chake kipo. Kwa hiyo imani yake inabaki moyoni mwake. Kwa hakika imani ni jambo ambalo usiojua. Unaamini kwamba kesho nitaenda kununua gari, lakini kesho huwezi kwenda kununua gari kwa sababu una imani tu. Na imani kwamba kesho nitakula chakula kizuri, lakini pesa huna. Ni imani tu, kesho huwezi kupata hiyo kitu.
Imani inaponya, lakini
Imani inaponya, ni mashairi. Unasikia? Imani inaponya, lakini mashairi. Wangapi wameponyeka kwa imani? Hakuna.
Wengi wanasisitiza kwamba wamepona kutokana na imani yao.
Sawa.
Sababu hata Yesu kwenye mafundisho yake alisema imani yako imekuponya kabla ya kwenda kumponya mtu.
Kwenda kumchukua, sawa. Kumtoa yule jamaa yule kipofu alikuwa haoni.
Kipofu, hata yule mama ambaye alisema mwanae amekufa, anaumwa nyumbani, akamwambia imani yako imekuponya, nenda nyumbani mwanao atakuwa mzima.
Ndio. Sasa wale sasa hivi hawatumii hivyo. Tusi hapa mambo haya ni mambo mazito sana.